Namna gani ziara ilivyokwenda?
Kwa kweli kwa haraka haraka ziara ya al-Imam al-Husaini, na kwa kuwa ni ziara yangu ya kwanza, nilichokiona ni muujiza. Nilichokiona ni Husaini kumbe hajafa. Nilichokiona ni Husaini yupo hai. Karbala yote nimeiona katika 40. Nimemuona Bibi Zainab akitembea, nimewaona Ahlul Baiti wakidhulumiwa, na nimemuona Husaini akifanyiwa yale mabaya yote yamehudhuria nikiwepo katika tukio la 40. Kwa hivyo 40 ni ushindi kwa Husaini na wala sikufutika Husaini.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mashaallah, hii ni habari kubwa na Mwenyezi Mungu ajalie tuzidi kuja kwenye ziara ya 40 insha Allah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Jalala ameenda katika viwanja vya Karbala huko Kufa, huko Iraq, akamuona Husaini akakuta hajafa, akaikuta Karbala, ardhi ya Karbala akaiona, akamuona Zainab akitembea katika viwanja vya Karbala, akawaona Ahlul Baiti wakidhulumiwa, akamuona Hussein radhiyallahu ta'ala anhu akifanyiwa mabaya yote. Lakini pia si hivyo tu, kana kwamba alimehudhuria na akayaona yale yote ambayo Husaini alifanyiwa. Ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa alivyofanya Jalala na alivyosema ni sahihi kabisa kwamba kamuona Husaini hajafa. Ni kweli kabisa kaiona ardhi ya Karbala. Ni kweli kabisa kamuona Zainabu akitembea. Ni kweli kabisa kawaona Ahlul Baiti wakidhulumiwa. Ni kweli kabisa amemuona Al-Husain radhiyallahu ta'ala anhu, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akifanyiwa mabaya na hao hao watu wa Kufa. Watu wa Kufa Jalala ndio waliomuua Husaini. Watu wa Kufa walimuita Husaini aje awe mtawala wao, awe mtawala wao. Wakamdanganya na kumwambia kwamba wao bado hawajampa bai'a Yazid ibn Muawiya. Husaini akamtuma mtoto mdogo wake Muslim ibn Aqil, akaingia katika viwanja vya Kufa, wakampa bai'a zaidi ya watu 12,000, na katika baadhi ya riwayati kwamba ni watu 20,000, na riwaya mbalimbali katika vitabu vya Waislamu kwa maana ya Masunni na wengineo, na vitabu vyenu nyinyi Mashia, zikabainisha watu wengi wa Kufa walimpa bai'a Al-Hussein kupitia Muslim ibn Aqil, lakini mwisho wakamuua Muslim ibn Aqil katika kasri ya Ubaidullah ibn Ziyad. Lakini hawakuachia hapo. Hussein na yeye pia alipofika pale akawaambia, jamani, nyie mmeniita nije kuwa mtawala wenu. Wao wakamkana Hussein, wakamkana kabisa Hussein, wakamkataa Hussein. Hussein akawaambia, kama mmenikataa basi niachieni nirudi nilikotoka. Wakagoma. Basi niachieni nirudi kwa Ibn Ammi, niende kwa Yazid ibn Muawiya nikampe bai'a. Wakagoma. Basi niachieni niende katika thughur, katika jihadi fi sabilillah, nikalinde mipaka katika miji ya Kiislamu, nilinde mipaka ili maadui wasiingie katika miji ya Kiislamu. Wakamzuia. Mwishoni wakapigana naye na wakamuua, na bai'a zao ambazo walimpa Husaini ziko katika shingo zao. Kwa hiyo hilo unalolishuhudia ni kweli. Hao mashia unaowafuata hao mashia wa Kufa ndio waliomuua Husaini. Kwa hiyo hayo yote umeyaona. Kwa hiyo wale waliojumuika nao hapo Kufa, hapo Karbala, ndio waliomuua Al-Husain. Kwa hiyo hapo jaribu kujirudi. Walitaka kumuua Al-Hasan ibn Ali katika Sabati al-Madain, wakampiga mshale. Yule Sinan al-Ju'fi akampiga mshale kwenye paja lake. Mwishoni Al-Hasan akaona kwamba hawa watu si watu wazuri, ikabidi afanye makubaliano na Muawiya ibn Abi Sufyan, wakubaliane, na akawa amemwachia utawala Muawiya ibn Abi Sufyan. Huko huko Kufa aliuawa Ali ibn Abi Talib, waliomuua ni makhawarij, Lakini pia walikuwa ni watu wa Kufa. Huko huko Kufa wamemuua Zaid ibn Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin, yani mtoto wa Ali Zain al-Abidin. Watu wa Kufa pia walimuua, ambaye alikuwa anaitwa Zaid ibn Ali. Sasa hayo uliyoyashuhudia ndiyo mambo waliyofanya mashia wa mwanzo, Shi'atu ahli albaiti al-awwal au al-awwalun, wale shi'atu ahli albaiti, wale shi'atu ahli albaiti, wale mashia wa mwanzo, wale ambao walikuwa wanadai kwamba wao ni atba'u Shia, wale wa mwanzo kabla ya wewe kuingia katika ushia, pia kabla ya wewe kuzaliwa, kabla hata ya wengi mliojumuika hapo kupatikana, hao ndio waliomuua Al-Hussein ibn Ali radiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo umewashuhudia hao waliomuua Al-Hussein ibn Ali kwamba walikuwa ni mashia. Kwa hiyo hao waliomuua Al-Hussein ibn Ali ndio waliokulingania wewe katika ushia ukaingia, na wewe ukayashuhudia walioyafanya katika viwanja vya Karbala. Na Ahlul Bait waliuawa katika viwanja vingi vya Biladul Mashriq, katika ile miji ya Khurasani, miji ya Irani, katika hiyo miji ya Iraqi. Ahlul Bait ni wengi waliofariki, waliouawa. Kuna bwana mmoja ambaye ameandika kitabu, au mwanachuoni mmoja yeye ameandika kitabu kinaitwa Maqatilut Talibin. Ametaja majzara, machinjio ya Ahlul Bait, namna walivyochinjwa. Naona soma pia kitabu Lillahi thumma litarikh, kisoma hicho kitabu utaweza kukuta mengi sana kuhusiana na Ahlul Bait, na inawezekana unayafahamu, lakini umeridhia kuungana na watu ambao wamemuua al-Imam al-Hussein mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunashuhudia, tunashukuru kwamba ulikuwa unasoma vitabu, lakini sasa hivi umeshuhudia mwenyewe. Umesema ndio mara yako ya mwanzo. Alhamdulillah rabbil alamin, umeweza kushuhudia mwenyewe Al-Husaini akitembea katika viwanja vya Karbala, yuko hai, ukishuhudia Karbala katika viwanja vyake, ukimwona Zainab akitembea, ukiwaona Ahlul Baiti, ukimwona Hussein akifanyiwa mabaya, na nadhani utakuwa umeona pia Ali Zain al-Abidin akiwahutubia watu wa Kufa, anawaambia kwamba mlimuita baba kwa lengo la awe kiongozi wenu, kisha mkamuua. Umemshuhudia Fatima Sughra akizungumza pale, anatoa khutba, anawapa watu wa Kufa. Fatima Sughra akiwa anawaambia watu wa Kufa kama nyinyi mmemuua baba, mmemfanyia maudhi Al-Hasan ibn Ali, ni jicho gani mtakuja kumtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama akiwaambia qataltum itrati, mmeua familia yangu, mmeua wajukuu wangu, vizazi vyangu mmeviua. Hayo yote nadhani utakuwa umeyashuhudia yote, utakuwa umeyaona. Intahaktum hurmati wa qataltum madha itrati, mmevunja utukufu wangu na mmekuwa ni wenye kuwaua familia yangu. Nadhani yote haya Jalala utakuwa umeyaona katika viwanja vya ardhi ya Karbala, ambao hiyo ardhi Ali ibn Abi Talib alisema ni ardhu karbin wa bala, ni ardhi ya matatizo na mabalaa. Na vile vile Fatima Zahra alisema ni ardhi ya matatizo na mabalaa. Na vile vile Al-Hussein ibn Ali alipofika pale akaambiwa hii ni ardhi ya Karbala, akasema hii ni ardhi ya matatizo na ni ardhi ya mabalaa. Yote haya nadhani utakuwa umeyaona na utakuwa umeyakumbuka, na hizi nusus kwa kudhania khairi kwamba utakuwa unazifahamu. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.